Ngoma inaanzia katika jumba la kifahari. Tunakutana na Chris na baba yake wakiwa wanagombana. Baba alikuwa analalamika juu ya mwanaye kuwa amekuwa ni mtu ambaye hajitumi katika kazi, yaani muda wote anajali mademu tu kuliko kuhudhuria katika vikao vyake vya bodi. Chris anasema yeye ni mtu mzima sasa na anaweza kufanya anachojisikia kwa muda wote ule. Kwa leo acha aende kwenye pati ya demu wake, iko kikao, atakuja siku nyingine tu. Baadaye tunaonyeshwa kipindi hata Chris hajafika kwenye pati, alikuwa tayari kashalewa. Demu wake anamwambia kuwa hawezi kwenda naye mbele ya marafiki zake akiwa katika hali hiyo, ni bora tu aende nyumbani. Then demu akatembea, na baada ya hapo wakafika machao wa Chris na kuanza kumpamba kuwa bosi hana baya. Chris anazama ndani ya gari, anatoa maokoto na kuwapa ili kuendelea kujioshea. Kipindi yuko ana drive kuelekea nyumbani, na kwa kuwa alikuwa yuko mtungi sana, ilimsababishia kupata ajali mbaya sana. Asubuhi rafiki yake anamchukua baada ya kutoka hospitalini, anamfikisha mpaka katika nyumba yake. Hapa tunakutana na Grace, mfanyakazi wake, na muda huo huo Chris ndo alikuwa anaingia kutokea hospitali. Wanaingia ndani, Chris anaona mazingira hayako sawa, yaani vyombo vya jana vilikuwa bado hata vijatolewa. Chris akabaki anamfokea pale na kumwambia kuwa kwani pesa ninayolipa ni kazi gani? Yaani unafanya kitu ambacho hata mtoto mdogo hawezi kufanya. Grace anamjibu kuwa samahani boss, ni kwa vile tu siko sawa kiafya, ndo maana sikuweza kumaliza kazi zote siku ya jana. Na baada ya siku kadhaa kupita, baba yake na Chris anampigia simu Chris na kumuuliza mbona siku hizi huje ofisini kutimiza majukumu yako ya kazi? Chris anasema siku ambazo sikuja ofisini nilikuwa hospitali na pia nilikuwa naomba nilipe mshahara wangu ujao. Baba anamjibu kuwa naelewa kuwa hakuna siku ambayo unakosa kwenda hospitali kutokana na uzembe wako, pia siwezi kukulipa mpaka uje kufanya kazi. Chris naye anasema siwezi kukubembeleza sana unipe mshahara, then akakata simu. Kesho yake Chris anarudi katika harakati zake, anakuta nyumba iko chafu sana. Anamuuliza Grace, hiki nini mlangoni na kwa nini umelala hapo chini? Grace anasema naumwa sana, inatakiwa kesho niende hospitali ili niende nikafanye vipimo kwa ajili ya operation. Chris anamwambia kwa nini hukuniambia siku zote kuwa unaumwa? Anachukua kiasi cha fedha kadhaa anampatia Grace ili kimsaidie katika matibabu yake. Then Chris anamuuliza asa ni nani atakuwa anafanya usafi wakati we haupo? Grace anamjibu kuwa mwanangu wa kike atakuja, so hakuna kitu ambacho kitakachoharibika. Chris akauliza ni kweli unaamini kuwa mtoto wako ataweza kuimiliki nyumba yangu na mimi mwenyewe? Maana mimi napenda mtu ambaye anajua kupika. Na je, mtoto wako vipi, anajua kupika kweli? Na unajua vitu ambavyo unavyovipenda? Grace anamwambia kuwa aondoe shaka kuhusu hilo, mtoto wake wa kike yuko vizuri kama yeye. Asubuhi yake inafika, Chris alikuwa amelala na mchumba ndani. Alamu inamwamsha, anashtuka kuwa amechelewa kazini. Dem akabaki anaita baby baby. Chris akamwambia kuwa yani kabla hajafumba na kufumbua macho awe tayari kashaondoka. Yani kifupi mchizi alikuwa ni playboy yani. Chris kipindi anashuka katika ngazi anasikia kama kuna mtu anakatakata viungo hivi, anaongea kwa sauti kubwa, kwani si nimekuambia uondoke mpaka sasa hujaondoka? Ile anaingia jikoni anakutana bidada hapa, anamuuliza wewe nani? Bidada anasema nimeambiwa nije kwa niaba mama yangu ambaye ni Grace mfanyakazi wako. Chris akasema kwa nini unaingia katika nyumba za watu bila taarifa? Kwanza unaitwa nani? Bidada akasema naitwa Prosper sir. Chris akashangaa, eti Prosper, wazazi wako walikubaliana kuita jina la namna hilo? Huu ni upuuzi aisee. Prosper hakujali hata na akasema mama yangu ameniambia niwahi mapema ili nikuandalie breakfast. Chris akamwambia kuwa umechelewa kufika, hivyo hatowahi kunywa hiyo chai yake. Baadaye Chris anafika ofisini kwa baba yake na anapewa majukumu mapya katika ofisi. Na usiku Chris anaamua aende kwa mama yake. Kipindi wanaendelea na maongezi, mzee anaingia akasema kwamba Chris atabaki kuwa na maisha magumu kwa sababu amekataa kuwa mtu ambaye anajituma katika kazi. Chris akasema ni kweli maisha yangu yamekuwa magumu sababu gari langu limeharibika. Nilikuwa naomba unitengenezee gari ili inirahisishie kazi, pia niwe nawahi ofisini kwa wakati. Mzee akampa big no na kumwambia kuwa vyombo vya usafiri vipo vingi, hivyo atumie tu bodaboda na daladala na atafika kazini kwa wakati. Then akaondoka. Siku nyingine kama kawaida ya Mr. Playboy, Chris alikuwa na demu mwingine ndani. Ile asubuhi na mapema kipindi Chris amelala, yule demu akaanza kuchukua vitu vya Chris ili aondoke navyo. Alianza kuchukua na perfume, maokoto ya kutosha na akachukua na simu, then akanyata mdogo mdogo ili asepe. So kipindi anashuka katika ngazi akagongana na Prosper kipindi anaendelea na usafi. Prosper ndo anashtuka kuwa yule demu alikuwa ameiba simu ya bosi wake Chris. So kipindi ile wanagombana gombana pale, Chris anafika na kuuliza nini kinaendelea. Prosper akasema nimemkuta mpenzi wako akiwa anaondoka na simu yako. Chris akasema hivi wewe ndo anayetaka kuiba simu yangu na vitu vyangu? Prosper akadakia eti unauliza au ndio majibu yake? Chris akamwambia kuwa akae kimya. Prosper Akamwambia kuwa hauna haja ya kudili na mimi, we dili na huyo mpenzi wako anayetaka kuiba simu yako. Kipindi Prosper na Chris waendelea kubishana, yule dem akatumia advantage na akasepa. Baadaye ofisini katika kikao cha bodi, Chris anaulizwa na mzee wake kuwa iko wapi ripoti ya mauzo ya wateja wiki iliyopita. Chris akabaki anajingatangata tu, mara o nimeibiwa, ila itakuwa tayari mpaka baadaye. Mzee akajua tu kuwa Chris ni muongo. Kesho yake tena Chris kwenye kikao cha bodi alitoa taarifa na hoja za kutosha kuhusu maendeleo ya kampuni. Mzee wake alimpongeza kwa makofi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Baada ya kurudi nyumbani, mzee wake na Chris akabaki anampa ushauri mwanawe kuwa anatakiwa awe na mwanamke mmoja wa kuweka naye mipango ya maisha. Swala kuwa na wanawake wengi mwishowe litapelekea kuwa na watoto wengi ambao mwisho wa siku watagombania urithi tu, swala ambalo hapendi kabisa itokee kwa mwanawe. Yaani alimsisitizia sana mtoto wake Chris atafute mchumba na aoe. Asubuhi Chris anamkia jikoni, anatafuta chochote kitu katika friji, lakini friji zilikuwa hazina chakula chochote kile. Anafika Prosper anamuuliza kwa nini umechelewa hivi? Prosper akasema nimechelewa sababu nilimpeleka mama yangu hospitali. Dokta akasema asifanye kitu chochote kile ndani ya wiki moja, hivyo nitakuwa hapa ndani ya muda wote huo. Chris akauliza kwa hiyo maana yako ni nini kuwepo hapa ingali chakula katika friji hakipo? Prosper akasema hata hivyo kunipa pesa kufanya manunuzi ya chakula, kwa hiyo pesa ningekupa ingali umechelewa kufika. Then Chris akaondoka. Prosper akampigia simu mama yake, akabaki anamwambia kwamba hatuweza kubaki tena cause Chris yuko hash sana. Mama akamwambia kuwa avumilie tu ndani ya wiki hii, then akipona atarudi mwenyewe kazini. Usiku Chris anaenda kukutana na demu wake, lakini ugomvi ukaibuka mara baada ya mpenzi wake kugundua kuwa Chris alifikia hatua kudeti na rafiki yake, hivyo akamwambia kwamba asimtafute kwa namna yoyote ile, pia hataki kuiona sura yake katika maisha yake. Asubuhi ya siku nyingine Chris anamwita Prosper. Prosper alikuwa tayari kashaandaa breakfast, lakini Chris hakutaka hata kula. Chris akamuuliza, hivi unafikiria kuwa mimi ni mtu mbaya? Prosper akasita kujibu. Chris akasema, Prosper, naongea na wewe, mbona uko kimya? Prosper akamjibu kuwa nadhani sina mawazo na maoni yoyote kukuhusu wewe. Chris akamwambia, nadhani wewe ni mwanamke ambaye una akili sana, hivyo nahitaji maoni yako, unanionaje mimi? Prosper kwa kuwa amepewa ruksa akaanza kufyatuka na machungu yake, akamwambia Chris, umekuwa ni mtu ambaye huna heshima, huna huruma na wala hujali kwa mtu ambaye anakusaidia hizi kazi, hata kama unamlipa. Hata ukila ukishiba unashindwa kusema hata asante. Kwa upande wangu mimi sioni kama wewe ni mtu mzuri kwa kweli. Mwishowe anajishtukia kuwa eti ni bosi wake anayemfokea ujue. Lakini Chris akapotezea na kumwambia kuwa aende akadeki choo chake, pia ampatie maji. Na baada ya hapo Chris anapokea simu ya IT manager wa kampuni yao. Kipindi anaendelea kuongea na simu, Prosper akatoka, lakini ghafla anasikia kama kuna kitu kimedondoka hivi, ili anafungua mlango, kumbe ni Chris alikuwa amedondoka. Anamfuata na kwenda kumpa msaada. Huku ofisini mzee wake amewaka, anawauliza kuwa ni siku ya 4 sasa Chris hajafika na hamuonyeshi jitihada zozote za kumtafuta Chris. Kila mtu akaeleza kwa upande wake kuwa alimpigia simu Chris lakini hakutaka kufika. Then baba anaamua mfuate Chris nyumbani na anaagiza mtu achukue gari la Chris. Chris akabaki anajitetea kuwa alikuwa anaumwa siku zote, ndio maana akashindwa kufika ofisini, lakini mzee hakutaka hata kumuelewa, then akaondoka. Asubuhi Chris anamfuata Prosper na anamuuliza, vipi uko na boyfriend? Prosper akamwambia kuwa hana jibu la kumpa cause ni maisha yake binafsi. Chris akamwambia kwamba jioni anataka aende akaongea na mzee wake na anachotaka aende naye ili tu aonyeshe kuwa ashapata mchumba tayari, ili amfanye mzee wake aweze kumsikiliza kwa kile ambacho atakachokuwa anamwambia. Prosper akamjibu kuwa hawezi kudeti na yeye. Chris akasema kwamba sio kama watadeti kiukweli ukweli, ila atamlipa baada ya kazi yake kuisha. Na baada ya usiku wa leo kila mtu ataendelea na mishe zake kama kawaida. Baadaye wanaenda kwa mzee wake na Christopher. Mzee akabaki anamuuliza Prosper kuwa hivi unajishughulisha na nini? Prosper akasema yeye anajihusisha na fashion na anatarajia kufungua kiwanda chake kikubwa tu cha kudesign nguo hapa Nigeria. Mzee baada ya kumwona Prosper yuko smart sana hakumpinga na akamkaribisha rasmi katika familia yao. Tokea hapo mambo yakawa mazuri kazini kwa Chris, na baadaye mzee akamrudishia Chris gari lake na Chris alifurahi sana. Siku kadhaa zikapita na hii leo Prosper alikuja kumwambia Chris kuwa hii ndo siku yake ya mwisho kazini. Chris alimuomba sana abaki, maana alishatokea kumpenda tayari, lakini Prosper akaendelea na msimamo wake, then akaondoka. Ile anafunga mlango tu, Chris naye akadondoka kama mara ya kwanza. Alichukuliwa na kupelekwa hospitali na baba yake, mwishowe akarudishwa nyumbani. Na baada ya kurudi, Prosper akataka kujua hali yake inaendeleaje. Chris akamwambia kuwa arelax. Dokta amemwambia kuwa ana maambukizi, lakini hakumwambia kuwa ni maambukizi ya nini, na amempa dawa ili azitumie. Baba yake na Chris akaenda hospitali, akaambiwa kuwa mtoto wake ana maambukizi katika ini, kitendo kitakachopelekea uhatari katika maisha yake. Mzee anashtushwa na taarifa hiyo na anaeleza kuwa kama vipi basi wachukue ini lake wampatie mwanaye ili aishi, maana ni mtoto wake pekee ambaye anayempenda. Lakini dokta akasema ni vigumu sana kubadilisha ini katika mwili wa binadamu, hivyo Chris ana siku za kuhesabika katika maisha yake. Siku moja kipindi Chris na Prosper wanarudi katika kuenjoy, mama yake na Prosper alikuwa tayari amerudi kazini na anashangaa kuona Chris na Prosper wako pamoja. Grace akamwambia Chris kuwa asitake kucheza na mwanaye cause anaijua tabia yake ya uplayboy. Chris akasema anampenda sana Prosper, lakini mama mtu alimchukua mwanaye na kuondoka. Baada ya siku kupita, hali ya Chris ikazidi kuwa mbaya, kitendo kilichopelekea apate na ugonjwa wa ukoma. Mzee wake akabaki anamwomba msamaha kwa makosa yote aliyomkosea. Pia akamwambia kuwa anampenda sana na atakubali kutumia gharama zozote zile ili mwanaye tu apone. Pia Prosper hakuacha kwenda kumtembelea mpenzi wake, na hii leo Chris alimpatia Prosper kitabu ambacho alichoandika maneno ya mwisho kwa mpenzi wake. Prosper akakipokea akabaki na kisoma huku akiwa na huzuni sana, na baadaye tunaoneshwa Prosper akiwa katika kaburi la Chris akiwa na mtoto wake aliyezaa na Chris pamoja. Then tunagundua kuwa Chris hakufanikiwa kuishi hata kwa muda mrefu, na mwisho wa siku akafariki. Na hapo ndipo nakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa Unexpected Place. Big shout out kwa wewe uliokuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ibra the Icon MTZOG, na kabla sija sign out, nina hii hapa kwako. Ukibeti na Helabet utapata bonus mpaka ya shilingi 300,000 ukiweka muamala wako kwa mara ya kwanza. Tembelea website yetu at www.helabet.co.tz au tupigie kwa simu namba 0655759335. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.